Ilmu, lafudhi la pili ni ilmu. Waqad kana yutlaqu dhalika ala alilmi billahi ta'ala wa biayatihi, na hakika lilikuwa linatalikiwa hilo tamko la ilmu juu ya kumjua Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka na aya zake, dalili zake, wa biafalihi fi ibadihi, na kuyajua matendo yake katika waja wake, wa khalqihi, na viumbe wake. Hata innahu lamma mata Umar radhiyallahu anhu, mpaka hakika mambo yalivyo zamani alipokufa Umar, Mwenyezi Mungu amwelee radhi,
Kabila annahu, kabila annahu.
hata annahu sasa, hata innahu, mpaka hakika kwamba mambo yalivyo, lamma mata Umar radhiyallahu anhu, alipokufa Umar, Mwenyezi Mungu amwelee radhi. Qala Ibn Mas'ud rahimahullahu, alisema Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, laqad mata tisatu ashari lilmi, hakika zimekufa ushri tisa za ilmu. Faarafahu bil alfi wal lam, akaiarifisha ile ilmu kwa alifu na lam. Thumma fassarahu al-ilm, thumma fassarahu al-ilma billahi subhanahu wa ta'ala. Hamna bei hapo, fassarahu bil ilmi
Ipo.
Thumma fassarahu bil ilmi billahi subhanahu wa ta'ala, kisha akaifasiri kwa kumjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba hizo ushri tisa za ilmu zilizokufa ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni kwamba Ibn Mas'ud rahmatullahi radhiyallahu anhu baada ya kuyasema maneno hayo akaulizwa, atakulu hadha wa ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mutawafiruna, wewe yasema maneno hayo na hali ya kuwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wenye kuwa wengi wamejaa. Faqala inni lastu ani al-ilma alladhi tadhhabuna ilayhi innama ani al-ilma billahi azza wa jalla. Akasema Ibn Mas'ud, mimi sikusudii elimu hiyo nyinyi mnaokwenda kwenye huko ambao fikra zenu zenda huko, mimi nakusudia kumjua Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Kwa hii ni dalili ya kwamba katika kipindi hicho ilikuwa ikitajwa ilmu, basi watu wanakusudia kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na miujiza yake na matendo yake katika waja wake.
Sheikh, kama na sisi tuongeze hiyo bea, watu waseme alilmu lillahi subhanahu wa taala.
Sawa sawa.
Hapa kwetu hamna hiyo bei.
Na hiyo bei hakuna eh? Hiyo ni vizuri ikawepo, iongezwe. Fasarahu bil ilmi billahi subhanahu wa ta'ala, ni bora kuliko kwa fasara al-ilma, fasarahu al-ilma billahi, bora iwe fasarahu bil ilmi billahi eh? Kando tafsiri ya yeye kusema kwamba ushri tisa za ilmu zimeondoka. Umeelewana jamani? Faqad tasarrafu fihi aidan bitakhsisi, na hakika wametasarrafu ndani yake vile vile kwa takhsisi, wametumia ili tamko ilmu kwa kuhusu. Naelewana? Faqad tasarrafu fihi aidan bitakhsisi hatta Shaharuhu fil akthar, na hakika wametumia hilo tamko vile vile kwa takhsisi, kwa kuihusu ilmu kuwa ni alilmu billahi subhanahu wa ta'ala, hatta shaharuhu fil akthar biman yashtaghilu bil munadhara. Yani asema waqad tasarrafu fihi aidan bitakhsis, hakika wametumia katika hili neno ilmu vile vile kwa kuhusu, maana badala ya kwamba sasa ni ujuzi kwa ujumla na ikawa makusudio kwa zama hizo ni wale wamjua Mwenyezi Mungu, sasa wakatumia hili tamko kwa takhsisi, hata shaharuhu, mpaka wakalitangaza fil akthari, katika sana, katika mara nyingi, biman yashtaghilu bil munadharati, kwa yule anayeshughulika na munadhara. Naelewana, anayehusika na munadhara, mujadala na nini, majadiliano haya na yale, ubishi wa kimasala haya na yale, maalkhususi fi lmasaili lfiqhiyya, maalkhusumi bilmunadharati maalkhusumi fi lmasaili lfiqhiyya, kwa munadhara pamoja na utesi katika masala ya kifiqhi wa ghairiha, na yasiyokuwa hayo. Fayuqalu huwa alalimu ala alhaqiqa, ikasemwa yeye ni alimu kwa hakika, yule ambaye katika munadhara awashinda wenzie, ndio akaambiwa yeye ni alimu katika hakika. Wa huwa alfahlu fil ilmi, yeye ni dume katika ilmu. Waman la yumarisu dhalika, na ambaye havaani na hayo, wala yashtaghilu bihi, wala hashughuliki nayo, yuaddu min jumlati dhuafai, huhesabika ni katika jumla ya wanyonge. Wala yuaddunahu fi zumrati ahli lilmi, wala hawamuhesabu katika kundi la watu wa ilmu. Yule ambaye hashughuliki na munadhara, hashughuliki na mambo ya utesi katika masala ya kielimu, hesabi kuwa ajua. Kwa nini? Kwa sababu watu wamehusu sasa, alim ni yule ambaye anafanya munadhara katika masala ya kifiqhi. Wa hadha aidan tasarrufun bitakhsis, na haya vile vile ni matumizi ya tamko kwa takhsisi, kwa kuhusu. Walakin ma warada min fadaili lilmi wal ulamai, lakini zile zilizokuja katika fadhili za ilmu na wanawazuoni, aktharuhu fil ulamai billahi taala, nyingi zao, nyingi ya hayo yalokuja, yani mengi ya hayo yalokuja ni katika wale wenye kumjua Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Ni masuala ya kumjua Mwenyezi Mungu, wa biahkamihi, na hukumu zake, wa biafaalihi, na matendo yake, wa sifatihi, na sifa zake. Sio hayo, naelewa. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si mengine wanamuogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ulama. Sio ulama tu kwamba watu tu wanaobishana tu na masala ya kifiqhi, lakini katika nyoyo zao hawana chochote katika maarifatu billahi, si hao. Umeelewana? Waqad sara alana mutlaqan, na hakika limekuwa sasa hivi ni lenye kutwalikiwa ili tamko la alimu au tamko la ilmu lenye kutwalikiwa ala man la yuhitu min ulumi shari bi shay'in, juu ya yule ambaye hazunguki katika ilmu za kisheria kitu chochote, hazunguki kitu chochote katika ilmu za kisheria, siwa rusumin jadaliya, Zisizokuwa taarifu za kiubishi. Siwa rusumi jadaliya, zisizokuwa taarifu za kibishi, za kiubishi, fi masaila khilafia, katika masala yenye khilafu. Yule ambaye katika masala ya khilafu anaweza akajadiliana na nini, lakini hana hakika hasa ya ilmu, ndio huitwa alim. Umeelewana?
Naam,
Ndivyo
ambaye hana hakika ya ilmu ndo anaitwa alim
anaitwa alim, madamu tu aweza bishana akasimamisha hoja na nini, akaleta misemo ya kimijadala akaipangilia na nini mpaka ikakaa sawa, basi huyo ambaye ndiye alim.
kwa juhali, lakini kwa juhali.
Ndo hali ilikofikia. Sababu kusema kwa juhali, hao wanaojua kina nani na ndio hao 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 wabishanao hao ambao hawana alilmu billahi katika chochote, ndio ulama wenyewe sasa wanaitwa ulama. Sasa hii ni kipindi hicho karne ya sita huko mwaka 500 na zama za kina Imamu Ghazali, sikwambii leo sasa. Fayuaddu bidhalika min fuhuli ulamai, anahesabika pamoja kwa sababu ya hilo bimaarifati hadhihi rusumi, kwa kuzijua rusumi hizo anajulikana ni katika, anahesabiwa ni katika madume ya wanawazuoni. Majahlihi bitafsiri, pamoja na kutojua kwake tafsiri ya Qur'ani, wama yatafarrau minhu min alulumi wal akhbari, na kutojua kwake hadithi za Mtume, wa ilmi almadhhabi, na kutojua kwake ilmu ya madhhabi, wa khairihi, na yasiokuwa hayo. Wasara dhalika sababan muhlikan, na imekuwa hiyo ni sababu yenye kuangamiza, li khalqin kathirin min ahli talabi lililmi, kwa viumbe wengi katika watu wa kutafuta ilmu. Umeelewana eh? Watu watafuta ilmu wahangaika, lakini sasa huenda ilmu wanayoitafuta siyo itakayowasaidia. Umeelewa? Maana ya haya ni kwamba kujua fiqh, kujua nahau na sarfa, balagha ni vitu ambavyo mtu atakiwa avijue kwa ajili ya kusaidia muamalati na nini, kwa ajili ya kusaidia matendo ya nje, lakini hasa mtu atakiwa amjue Mwenyezi Mungu, awe na ilmu inayompeleka kwenye zuhudi, ilmu inayompeleka kwenye akhira, kuipenda kuitaka akhira. Isiwe basi hizo ilmu hizo tu ndizo ambazo mtu unazo, ukishashughulika na hizo, basi yale mambo muhimu kama haya tunayazungumza kumpeleka mtu akhira, huna haja nayo tena. Sawa? Ndio maana hizo ilmu za muamalati na nini akaziita kuwa ni ilmu za kidunia. Si kwamba hazihitajiki, zahitajika, lakini ni kama vile unavyohitajika tiba, inavyohitajika uinjinia na nini, ndio kama hizo. Elewana eh? Al-lafdhu thalith.